Yes, ndugu mtazamaji wa Bongo Connect, uko pamoja na Adi Plus aka Mnyama, na leo moja kwa moja naenda kumzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto. Yes, mwanadada Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye kwa sasa naona ni kwamba amefika level international. Ni mwanadada ambaye level zake sasa hivi hazishikiki. Ni mwanadada ambaye kwa kipindi hiki ameonekana ameng'aa kwenye mitandao kutokana na urembo wake. Yes, kama unavyoona mwanadada Hamisa Mobetto ni mzuri, ana urembo wa kupendeza, lakini licha ya urembo na kupendeza, mwanadada yes, Hamisa Mobetto ameonekana ni kwamba nyota yake inang'aa sana baada ya makampuni mengi sana kuingia na kwenye mkataba wake. Kumbuka siku mbili tatu zilizopita mwanadada Hamisa Mobetto pia alipata tuzo fulani katika siku ya Superwoman, yaani kwamba wanawake nchini Tanzania wameona umuhimu wa mwanadada Hamisa Mobetto, ila alipelekwa mahakamani, yes, wakasuluhishe ishi yao ya mtoto ambao walizaa. Yes, alijifungua. Yes, nani Hamisa Mobetto alijifungua na Diamond Platnumz wakapata mtoto fulani hivi handsome hivi, mtoto fulani shombe shombe, lakini ikaonekana kama kwenye upande wa malezi yakaegemea upande mmoja, na hivyo Diamond Platnumz alienda pale mahakamani wakasuluhisha ile kesi, ikakaa vizuri, ikakaa njema, na hadi leo hii Hamisa Mobetto amekuwa ni kati ya watu ambao wanamkubali sana Diamond Platnumz. Licha ya kumkubali sana Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto ichu zake zimeanza kufunguka, mambo yake yameanza kuwa mazuri na amezidi kupiga hatua moja hadi hatua nyingine. Tunamwona Hamisa Mobetto kipindi hiki anaishi maisha mazuri. Hamisa Mobetto anamiliki magari mazuri. Hamisa Mobetto anazidi kung'aa, lakini jambo la kushangaza zaidi ni hivi karibuni tumeona Hamisa Mobetto ametupia mjengo. Yeah, ndugu mtazamaji, ametupia bonge la mjengo na ameonyesha jinsi gani ule mjengo ulivyokuwa na vyumba vingi, afu akaweka caption akaanza kuwauliza watazamaji au mashabiki wake kwamba yes, napenda nikakae kwenye chumba kipi? Katika vyumba vile vyote ambavyo wanaishi, akasema napenda ukakae kwenye chumba kipi? Na kuna shabiki mmoja ambaye ameonekana amepishana sana na Hamisa Mobetto na akasema kitu kimoja, mimi nitakuja kusoma Biblia na wewe leo jioni. Kwa hiyo kwenye chumba hicho fulani, akasema usifunge mlango. Mwingine akasema nitapitia dirishani. Kwa hiyo ni mambo yanazidi kutrend kwenye mtandaoni na mambo yanazidi kuwa moto, ambapo mashabiki mbalimbali wa Hamisa Mobetto wameendelea kucomment na kushare. Kama tunavyoona Hamisa Mobetto sasa hivi ni international level. Tuendelee kuangalia Bongo Connect, tutazidi kukupa habari pindi zitakapokuwa zina trend kwenye mtandao. Thank you very much. Usisahau kusubscribe, kushare na comment.